Syria ilitangaza kiongozi mkuu wa Syria Ahmad al-Sharaa alitangazwa kuwa rais wa awamu ya mpito, akiimarisha umiliki wake wa madaraka chini ya miezi miwili baada ya kuongoza kampeni iliyomwondoa Bashar al-Assad. Kwa hiyo ndani ya Syria hatuna tena waziri mkuu kama aliyekuwa yule waziri mkuu yupo, lakini sasa nchi iko chini ya rais. Tayari Ahmad al-Sharaa ameshajipalilia kila sehemu, hivi sasa ni rais wa Syria. Al-Sharaa pia alipewa mamlaka ya kuunda baraza la kutunga sheria la muda kwa kipindi cha mpito na katiba ya Syria ilisimamishwa. Kulingana na tangazo lililotolewa na kamandi ya kijeshi iliyoongoza kumung'oa Bashar al-Assad. Maamuzi hayo yalitokana na mkutano wa makamanda wa kijeshi walioshiriki katika shambulio hilo la kumtoa Bashar al-Assad. Kampeni hiyo ambayo ilikuwa imeongozwa na hawa Hayat Tahrir al-Sham. Akihutubia mkutano huo, Al-Sharaa alisema kipaumbele cha kwanza nchini Syria ni kujaza pengo katika serikali, yani kuziba sasa magepu yote ya serikali kwa njia halali na ya kisheria. Pia alisema amani ya kila raia lazima ilindwe kupitia haki ya mpito na kuzuia maonyesho ya kulipiza kisasi. Hawataki kwamba taasisi zote za serikali hasa katika vikosi vya kijeshi na usalama zitajengwa upya na kwamba miundombinu ya kiuchumi iendelezwe. Al-Sharaa ameahidi kuingia katika kipindi cha mpito cha kisiasa ikiwa ni pamoja na mkutano wa kitaifa, serikali shirikishi na hatimaye kutakuwa na uchaguzi ambao amesema unaweza kuchukua hadi miaka 4 kuja kutokea. Tangazo hili la jana halikusema ni lini chombo kipya cha kutunga sheria kinaweza kuchaguliwa na hakutoa maelekezo yoyote mapya na ratiba ya mabadiliko. Profesa Fawaz Georges wa kimataifa wa shule ya uchumi wa London alikuwa akizungumzia hili swala. Alisema tangazo hilo lilihalalisha hadhi yake kama mtawala mwenye nguvu. Tamko hilo lilitangaza kuwa Al-Sharaa ameshika kiti cha uraisi wa nchi katika awamu ya mpito na itatekeleza majukumu ya uraisi wa Jamhuri ya Kiarabu ya Syria na kuiwakilisha sasa katika majukwaa yote ya kimataifa. Baraza jipya la sheria litatekeleza majukumu yake hadi katiba mpya ipitishwe. Bunge lililochaguliwa chini ya Bashar al-Assad mwaka jana lilivunjwa. Tamko hilo pia lilisisitiza kuwa hatua za awali za kuvunja chama cha Baath cha Assad na vyombo vyake vya usalama vya serikali na kusema kwamba vikundi vya waasi vilivyopigana naye wakati wa miaka 13 ya vita vivunjwe na kuunganishwa katika serikali. Matangazo hayo yalikuja kwenye mkutano uliotangazwa. Mkutano wa kutangaza ushindi wa mapinduzi ya Syria ulihudhuriwa na mawaziri kutoka serikali ya mpito iliyoteuliwa na HTS mnamo Disemba, na haikutangazwa hadharani kabla ya wakati kwa sababu hii taarifa haikuvuja kabisa. Qatar ambayo inaunga mkono utawala mpya ilitoa taarifa baada ya tamka hilo na kukaribisha hatua ya kuunda upya serikali ya Syria na kuongeza maelewano na umoja wa pande zote. Uongozi wa Saudi Arabia, nchi nyingine ya Ghuba ya Kiarabu ambayo ilikuwa imetoa msaada kwa watawala wapya wa Syria, pia ulimpongeza Al-Sharaa. Mfalme wa Saudi Arabia Salman alimtaka Al-Sharaa mafanikio katika kuongoza Syria kuelekea mustakabali mwema unaofikia matarajio ya watu ndugu wa Syria. Shirika la habari la serikali ya Saudi Arabia SPA lilizungumza hayo. Nadhani mmenielewa na nimeeleweka. Yaani hivi sasa Syria inaongozwa na rais anayejulikana kwa jina la Ahmed al-Sharaa. Ndio ataiwakilisha nchi kwenye majukwaa yote ya kimataifa hivi sasa kuwa rais wa mpito ambaye sasa ana wakati wa kuanza kuijenga Syria. Bunge limevunjwa, jeshi limevunjwa, usalama wa taifa umevunjwa, HTS imevunjwa, chama cha Baath kimevunjwa na kila kitu kimevunjwa. Sasa tunaanza upya. Nilikuwa nikiitazama hii taarifa jana usiku wakati lile tangazo lake, nikawa muda mrefu nimejikita kwenye television kuangalia hasa channel za Kiarabu ambazo zilikuwa zinazungumzia hili swala. Watu walimiminika kwenye mitaa ya Damashki Kwa kiwango cha hali ya juu, wakishangilia, wakisherekea. Unajua kuna taswira ambazo tunaziona tofauti. Kuna watu ambao walikuwa wanampenda Bashar al-Assad hata nje ya Syria, lakini niliwahi kuwaambia kuwa Bashar al-Assad hakuwahi kuwa kipenzi cha Wasiria. Wasiria wengi walikuwa wanamchukia Bashar al-Assad. Kwa hiyo ni kama vile Wasiria walikuwa na nyumba inaungua, hawajalishi kuwa ni nani atayekwenda kuzima ule moto kwenye ile nyumba, au atatumia maji ya aina gani, machafu, masafi, ilikuwa haijalishi. Ndio maana kwenye yale mazungumzo niliwahi kuwawekea Instagram kati ya Muhammad Mojib, yule Muhammad yule yuko London, yule influencer mkubwa sana wa mitandao, alivyokuwa akizungumza na wale wenzake, yule mwenzake anasema, anaapa, anasema ninaapa Netanyahu ni bora kuliko Bashar al-Assad. Halafu yule mwenzake akamwambia, akid, nakubaliana na wewe, ni kweli hilo. Yeye alimjibu vile. Wakati ule ukiwa huelewi ile Syria huwezi kuelewa, kwa sababu Wasiria ndio wenye Syria. Nilichokiona jana kuwa Wasiria haijalishi shetani gani aliyemuua shetani, isipokuwa wao hawamuoni kwa jicho la shetani. Wasiria hawamuoni Ahmed al-Sharaa kwa jicho hilo. Baadhi ya Wasiria hawamuoni Ahmed al-Sharaa kwa jicho ambalo wengi sisi tunamuona kama kibaraka wa magharibi ambaye alipelekwa pale kwa ajili ya utekelezaji, kwa ajili ya kufanya anayoyafanya. Lakini Wasiria hawalioni hilo kwa sababu Wasiria walikuwa wamemchoka Bashar al-Assad kuliko wakati wowote. Mamilioni ya Wasiria wameishi nje ya Bashar al-Assad, nje. Maelfu ya watu waliuawa wakati wa utawala. Nimekuwa nikiwahadithia hili swala kwa muda mrefu kuwa tawala mbili za Assad na baba yake Hafiz hazikuwahi kuwa tawala ambazo ziliwavutia Wasiria. Ni tawala ambazo zote zilitajwa kuwa ni tawala za mkono wa chuma, ambapo kuwa dhidi ya Wasiria. Wasiria hawakuwahi kuvutiwa na miaka 50 ya hizi tawala ambazo ziliwatawala. So hivi sasa ukimlinganisha Ahmad al-Sharaa na watu wa Syria wanavyomuona, wanamuona ni mkombozi. Ni mkombozi kweli kwa watu wa Syria. Lakini kwa watu ambao walikuwa na malengo mengine tofauti na pale, ikiwemo Irani, washirika wa Irani ambao sisi wengi tulikuwa wafuasi huku wa kuona kuwa hili, washirika wa Urusi, hili swala tulikuwa tunaliona kuwa huyu ni kibaraka, na still tunamuona kuwa ni hivyo hivyo kibaraka. Lakini jicho tunalomuona sisi sio wanalomuona Wasiria. Wasiria hawamuoni al-Sharaa kwa jicho ambalo sisi tunamuona. Kwa hiyo Wasiria matumaini yao yote hivi sasa wameyaweka kwa Ahmad al-Sharaa na nchi yao. Nilikuwa naangalia kitu kimoja kuwa nikaitazama Damascus ambayo alipinduliwa Bashar al-Assad, jinsi mji ulivyokuwa umechakaa, umechoka. Halafu nikatazama jana, nilikuwa nitazama Damascus usiku, baadhi ya picha za video zinaonyesha mji umependeza. Yani mji umeanza kuwa mzuri, umepambwa, taa zinawaka, na Wasiria yani Wasiria wanahisi ni kama vile wamezaliwa upya. Yani ni kama nchi ambayo imezaliwa upya hivi sasa iko duniani. Kwa hiyo kila kitu wanaona ni kipya na wanaona kuwa hiki kitu tunastahili. Yani kuna kitu ambacho niliwahi kuambia kabla ya kuondoka kwa Bashar al-Assad kuwa kwa nini Wasiria walimchukia Assad wakati ukiangalia vita ya mwanzo ya Assad imekuja mwaka 2011 12, wakati Assad ameingia mwaka 2000 tayari alikuwa na miaka 10 ya madarakani. Kwa nini pia walitaka wamuondoe wakati tayari alikuwa na miaka 10? Nini alikuwa amekionyesha? Syria ni moja ya nchi yenye reserve kubwa pia ya mafuta, licha ya kuwa haijafikiwa, haijachimbwa kwa kiwango hicho, lakini pia ni nchi yenye reserve kubwa. Kuna vinchi vidogo ambao vinawaumiza kichwa sana raia wa Kiarabu wanaoishi pale pembeni. Nchi kama Qatar, nchi kama Kuwait, nchi kama Imarat, nchi kama Bahrain ni vinchi vidogo vidogo vyenye watu chini ya milioni kadhaa, milioni 2, milioni 1.5, milioni 1. Omani ina milioni 5 kwa hesabu, yani pamoja na wageni sio nini, kama milioni 5. Hiyo tunaweza tukaweka pembeni. Omani ni nchi kubwa. Utasema raia wake huwezi kusema kuwa wanajifananisha na wewe, bado wenyewe wamepiga hatua kiasi kikubwa. Unajua kuna kitu kimoja unatakiwa ufahamu kuwa unaona Saudi Arabia ni nchi ambayo yenye pato kubwa sana, na Na ina nini naweza kusema, ina pato kubwa sana. Saudi Arabia ina fedha, ina pato kubwa sana la serikali, na ndio maana nakwambia uwekezaji wanaopeleka kule na huku na huku na huku. Lakini huwezi kuamini kuwa ukilinganisha pato la Saudi Arabia na ukalinganisha pato la nchi kama ya Oman inavyo pato lake, hata ukiligawa kwa GDP bado pato la Saudi Arabia litaonekana GDP yake ni kubwa per capita. Si mnanielewa? Yani GDP per capita kwa watu unagawa sasa pato la jumla la nchi unaligawa kwa watu, inakuja ile hesabu ile labda 6,000, 10,000. Kwa sisi Tanzania tunasoma kama 1,300 na kitu, yani ukiangalia still tuko mbali sana. Sasa ukigawa GDP kwa vile utaona GDP ya Saudi Arabia inaenda juu kwa Omani, lakini in reality kwa maisha ya halisi, yani kwa maisha halisia ya watu wa Omani, Omani wana maisha mazuri kuzidi raia wa Saudi Arabia. Sio, unanielewa? Yani Omani wao raia wake wana maisha mazuri kuzidi wa Saudi Arabia wengi. Ni miaka tu ya hivi karibuni Saudi Arabia imeanza kubadilika kiasi, lakini kwa muda mrefu Omani imekuwa raia wake wana maisha mazuri ukilinganisha. Ni sawa sawa na raia wa Iraq. Chukua pato la Iraq, bajeti yake, upato na uwezo wake wa mafuta na kila kitu, hata ukiweka ile GDP yake, bado wa Omani wana maisha mazuri kuzidi wa Iraq, licha kuwa Iraq ina mafuta na kila kitu lakini raia wa Omani wanaishi maisha mazuri. Sijafananisha na nchi zingine kama labda Imarati, sijafananisha na nchi kama Qatar, wao kwa sababu ni wachache zaidi na pato lao ni kubwa zaidi na maisha yao yako juu zaidi. Kwa nimefananisha kwa Saudi Arabia tu, kuhusu Saudi Arabia na Omani, wa Omani wana maisha mazuri ukilinganisha na raia mmoja mmoja wa Saudi Arabia, licha ya kuwa Saudi Arabia ni nchi yenye pato kubwa zaidi. Kwa hivyo sasa Wasiria miaka wamekuwa wakilitazama hili kuwa mbona kuna nchi ndogo ndogo hapa zimepiga hatua kubwa, raia wao wanaishi vizuri, sisi tumebaki. Wasiria ndio unajua kwa tuseme kwa Waarabu ambao wanatoka wanafanya kazi duni katika nchi zingine za Kiarabu, utatoa wa Iraq, utatoa Syria, Yemen, hao ndio unaweza kusema kwa yani wale wanaenda kufanya kazi duni, wanatoka kwenye nchi zao wanakwenda kufanya kazi nchi zingine. Wa Sudani, tuseme kwa Middle East, tutoke yani tuzungumze kwa pale Middle East. Hata ukiwaona mfano ukiwa kwenye nchi za Gulf, kama utamuona ombaomba awe mwanamke nini, mara nyingi ni wa Iraq. Yes, ni wa Iraq ndio wanakuwepo, wanatembea, wanafanya, wanaombaomba, sio raia waliopo pale. Wengine pale ni wa Iraq au wa Syria. Kwa sasa ndio wanaonekana Waarabu duni, yani kuwa wameshindwa kupata kile wanachokitaka kupitia nchi zao, licha ya kuwa nchi zao sio masikini. Sasa Wasiria wengi walikuwa wanamchukia Assad kwa sababu Assad alishindwa kuwapa, hata alivyokaa hakuonyesha hope kuwa atakuja kuwapa nini. Kwa hiyo hope ya Wasiria kuwa tunaweza tukawa tuna nchi mfano wa Kuwait miaka ijayo, tunaweza tukawa na nchi mfano wa Saudi Arabia miaka ijayo, lakini tunaweza tukajenga nchi kama Omani kwa miaka michache ijayo. Syria haijajengwa jamani, Syria bado iko nyuma sana. Lakini licha ya kuwa Syria ni Sham yenye historia kuwa hata wakati wa kina Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati miaka hiyo wanakuambia walikuwa wakitaka kwenda kushangaa watu wa kutoka Maka kule majangwani, wanasema tuende mjini, walikuwa wanaenda Damascus, Sham, mji uliokuwa na majengo mazuri ya wakati huo watawala wa kifalme na nchi nzuri iliyokuwa inavutia kihistoria, inaonyesha kuwa iliendelea miaka mingi. Syria, Sham, Damascus, yani walikuwa Waarabu wakitoka Maka kule Hijaz kwao wanakwenda kushangaa Syria, mji ulivyokuwa, Damascus hiyo ilivyo. Lakini leo wameachwa nyuma sana, wako nyuma sana, wameachwa. Kwa hiyo wanatakiwa warudi pale wanapofikiria. Kwa hiyo wana ndoto ya kuiona Damascus angalau ikifanana hata na baadhi ya miji, hata kama mji kwa wale wametembea Imarati, angalau hata tufanane fanane hata na Fujairah, kwa sababu siwezi kusema Dubai, siwezi kusema Sharjah, siwezi kusema Ajman, hiyo ni miji iliyoendelea sana, huwezi kufanisha. So, angalau tufanane hata na Fujairah kidogo au Al Ain kidogo, angalau tuwe tuna barabara nzuri. Hawana. Syria, Damascus haina kitu, ilidumaa miaka 50 na kitu, watawala hizi zilikuwa hamna lolote, hawajengi nchi. Ndio maana unaishangaa, unaona kuwa ni nchi duni ambayo haina maendeleo ya maendeleo yale ya jumla, maendeleo ya kibinadamu, maendeleo ya. Kwa hiyo Ahmad al-Sharaa ni shujaa wa Wasiria, hilo halibadiliki. Wacha tumpe muda tuone nini kitakuja kutokea.